For us, it was difficult to manage the atmosphere of the game. You have to manage some player with two yellow cards, stay on the bench, and I'm sure I'm disappointed with the results, but we finish first on the group, and we are qualified before this game. And we haven't taken risk about some player in the lineup because they had some yellow cards, and I use this game to see some new player in situation. And for me, it's not a good result, but we continue our way for AFCON. Question.
Okay, just coach, and again, please your thoughts on the game today.
Koma zenu nyuma.
And first of all, congratulations on qualifying for the Nations.
Thank you.
Again, last
Thank you. Thank you very much. Well, I think for me, it's a dream comes true. We spoke much about this game. We spoke much about having the possibility of qualifying, and today we have qualified. But the good thing is that we have four teams from East Africa representing East Africa. We knew it's not going to be easy. We were privileged to have played Uganda in Kampala, and we have seen their previous game. We knew that they are a very good side, individually and collectively. But the most important thing is that Tanzania is going to be part of the event in Cairo, and we are all happy. I'm happy for Tanzanian people. It's not a moment to talk about tactics, system. I think it's a moment to celebrate with people. It's a moment to celebrate with Tanzania. So I'm happy 55 million Tanzanians will be looking up to their team. They came out today, they supported their team, and I'm happy that the players were able to make them proud. So congratulations, Tanzania. And congratulations also to Uganda.
Okay, we take just two questions.
Habari zenu? Nzuri. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumaliza salama. Pia tunashukuru Watanzania wote waliojitokeza kuja kusupport, waliokuja uwanjani, hata wale waliobaki nyumbani. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana, tunawaheshimu sana. Asanteni.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa leo na tumeweza kucheza mechi yetu kupata ushindi. Kwanza tunawashukuru sana Watanzania wote kwa kutupa support mpaka tumeweza kufanikisha hili. Kwamba tunaomba wasiishie hapo, waendelee kutupa support na sisi tutaendelea kupambana. Kikubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu atupe ushindi. Ila tunawapenda sana Watanzania. Mungu awabariki sana. Leo tufurahie ushindi wetu. Asante.
Nachotaka kusema kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kucheza mechi na kumaliza salama. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mechi salama. Pili, tunatoa shukrani zetu kwa Tanzania kwa jumla kwa sapoti waliokuwa wametuonesha katika siku ya leo. Ushindi huu sio tu sie tu wachezaji, bali ni kwa Tanzania kwa ujumla aliotupa jukumu hili la kuwakilisha kama Watanzania. Napenda sana, nawaambia waendelee kutusapoti kwa sababu hii timu ni yao, sisi ni dhamana tu. Asante sana.
Habari ya jioni. Mimi nadhani wenzangu washaongea mambo mengi, lakini mimi kikubwa na kuendelea kusisitiza, tunashukuru Watanzania kwa support yao waliotupa. Pia tunamshukuru Waziri Mkuu kwa maneno yake mazuri na kwa kututia nguvu siku ya jana kuelekea katika mchezo wetu wa leo. Pia tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa yeye na kamati yake kwa kuweza kutupa motisha, kwa kuweza kufanya kile inawezekana ili tuweze kufanya vizuri na Watanzania wafurahi. Kwa hiyo nashukuru wote waliojumuika na sisi leo hii kutupa nguvu ili tumeweza kufanya vizuri. Asante.